Watoto wangu, nina maneno ninataka zungumza na nyinyi.
Unaona huku nyie.
Nina mazungumzo ninataka zungumza na nyinyi. Ya tunaikala hapa kwa meza, tunakula, tunakunywa. Mbo Mungu alinipa nyinyi na hivi ni kumshukuru Mungu. Kiwa tunakula, tunakunywa ni kumshukuru Mungu kwa sababu alinipa nyinyi. Mimi naangalia mnaenda kwa kanisa, ninasikia kabisa roho yangu inafurahi sana kwa sababu mko watoto wangu wanne. Mimi nafurahi sana kwa naona mnaenda kwa kanisa, mnaimba. Ikiwa watoto wengi wanaenda kinyume na Mungu, lakini mimi nafurahi sana kwa sababu mimi naona watoto wangu mnapenda Mungu sana. Kwa sababu mume akakufa bila kumwabudu Mungu ataenda ziwa la moto, lakini kama anamtukuza Mungu anakufa na anapenda Mungu pia, na mbinguni ataimba na wamalaika.
Njo mimi nawaambiaka mama pardo kukatisha. Njo mimi naambiaka wadogo zangu. Hivi walivyo hapa Mungu amewasaidia wako na talent ya bie, kipaji cha kuimba kanisani, sauti. Sio kwamba hawana ile muda kwenda fanya vingine ambao watoto wengine wanafanya huko busy ku TikTok, magame, wakitoka shule ni vitu vingine wanafanya ambayo inafanya kuwe busy. Lakini jinsi mlivyo hapa, msirudi nyuma because huwezi ukajua wakati inaisha, kwa sababu neno la Mungu linasema hautajua siku wala saa, kwa sababu hakuna mtu mwenye atajua siku Yesu atarudi. So jinsi mko hivi, shetani anawafuatilia sana, na mwenye ukirudi nyuma, shauri yako kama huyo pale Nicole. Hapa mama anaongea iko busy. Hiyo ni sign nyingine ya kuwa domo mkichwa. Wewe sijui kwenye utaendaka kukanisa huko msimu.
Sijali. Sijali.
Wakati tunaimba huko vyako, tunafanya nini huko vyako? Wewe na siku yako unajua na Mungu. Siku ambayo itafika wakati wako wa kulia, si hatuko ndani, hatuku kwanza mimi sikujui.
Hey.
Maana Yesu mwenyewe amesema wale ambao wanafanya mapenzi. Oh, shangazi.
Karibu shangazi. Karibu shangazi.
Umefika hata muda mzuri shangazi.
Asante.
Mama ametukalisha hapa na tushauri, ona mtoto wako yenye anafanya.
Sasa shangazi ya watoto, niko na mazungumzo nataka kuzungumzia kwa sababu niko na kwanza mtoto mwenyewe ashashindikana. Wakati tunaenda kwa kanisa, anaenda kwa TikTok, wakati tunazungumza vitu vya Mungu, yeye tu iko na bize kujipika mapicha. Mimi ndio nilikuwa napenda fwe nini unizungumzie ule mtoto.
Mi sijui kama shangazi naye atamweza, ashashindikana mama. Ni kumwacha tu, siku Mungu akiamua kumguza, atamgusa. Mi niko zangu kuchumba.
Mimi tapima yangu yote iwezekanavyo, akishindikana dunia ndio atamfunzaka. Damu ya Yesu nimekombolewa, ndiyo maana naimba haleluya. Nicole uko pale?
Oh, shangazi karibu nakuja.
Ndio. Wafanya nini?
Niko kula kama mandazi.
Okay, bon appetit.
Merci.
Ila unakuwaka katoto kazuri, ila bamenikustakia kwamba kuna vitu vyenye haviendeke ndani ya nyumba vyenye una, yani una ignore mama. Ni kwa nini?
Mi sijui kweli.
Haujui kweli? Sasa kwamba kama haujui ayetu mama takustaki bila kosa lolote, inabidi umusikilize mama anachokwambia, usikilize wakubwa wako wanachokwambia, kwa sababu mtoto asiyesikiliza mzazi anafunzwaka na dunia. Na we unapenda uende kufunzwa na dunia kweli?
Hapana shangazi.
Sasa nitajua kama umebadilika na kwamba hautafata hizo njia tena, utamutii mama. Nitajua namna gani?
Nitajitahidi.
Utajitahidi kivipi?
Nitajitahidi niende kanisani nimtii mama.
Ile njoni yenye nilikuwa nataka siku yenye mimi narudia hapa nisikie wako naniambia kwamba Nicole mwenye nilifikaka hapa wako anistakia kwamba amebadilika. Ile njo mimi nakutakia na ukuwe mtoto mzuri, ufate maombi, ufate mashauri ya mama.
Asante shangazi, mimi nasikia.
Mama akirudia, mama akifika, umwambie kwamba mimi niko kuchumba ninapumzika yamwe.
Okay, nitamwambia.
Sawa, merci. Kwa damu ya Yesu nimekombolewa, ndiyo maana naimba haleluya.
Mie mtoto mdogo nilikuwa fan nini na Yesu. Siku nitakomala nitamwamini Yesu. Mama! Elisha! Give me! Give me! Kumbe kweli nimebakia. Ah! Yesu wangu mie! Mungu wangu, Yesu wangu. Kumbe nilisikia. Kumbe sema kweli nimebakia. Mungu wangu, Yesu wangu. Kumbe ni ndoto. Inabidi nimwamini Yesu kweli. Mama iko